إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote anaweza kumpotosha, na yeyote kati ya viumbe aliyochagua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Muumba, kisha yeye Muumba akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yeyote awezaye kumuokoa wala kumuongoza. Imani ya kila Muislamu, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, anamshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na sahaba za kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri ya kufuata mafunzo ya dini hii sawa na njia sahihi alituachia mtume hadi siku ya mwisho. Tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tupambane sote, kila mmoja na nafsi yake, tusiatendi isipokuwa yale anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Isitokee hata mara moja tukaazimia kumkosea Mwenyezi Mungu. Mungu ana huruma, lakini akiamua kuadhibu ni mkali wa kuadhibu. Usifanye kitu kama hicho kumkosea Mwenyezi Mungu kwa maksudi. Ukifanya hivyo ni nafsi yako utakuwa umeitia hatarini, na Mungu kama Mungu kunako ufalme wake utakuwa hujapunguza chochote, na siku ya Kiyama majuto yako hayatakusaidia lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya Mungu anatuamrisha Mwenyezi Mungu akitoa kama usia. Allah anasema, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, ukweli wa kumcha, haka tukati. Akaja Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, anna almurada bihaqqa tuqati, maksudio hilo neno ukweli wa kumcha, an tuti'uhu wala ta'asuhu, mumtii Mola wenu wala isitokee mkamwasi. Ndio maksudio. Yaani kwa lugha nyingine, ikitokea maasi ukayatenda, iwe ni kwa kuwa Ibilisi laanatullah alayhi amekuteka au amekuzuga, lakini isiwe umekusudia. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu, atakuwa amepata hasara, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala harrama aljannata ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ameharamisha pepo kwa makafiri. Aljannata lilmuwahidina ibadallah, pepo iko kwa ajili ya watu wanampokesha Allah, wanayemkubali Mungu kwa mmoja. Yani kwa lugha nyingine, kwa Waislamu watakaofuata sheria ya dini pasavyo. Mungu atujalie pindi wa mmoja miongoni mwetu atafikia mwisho wao, awafikishe au afishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Inshallah tuendelee na darasa letu. Ikra ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولشيخه وللحاضرين والمسلمين أجمعين.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Amin amin amin.
يقول الشيخ إبراهيم رحمه الله في كتابه التكفير وضوابطه، المبحث الأول، أقسامه باعتبار حكمه.
Naam. Naam. Tunaendelea na darasa letu, na ni imani yangu kwa muda wote tumekaa, ni imani yangu kwamba tunastafidi bila shaka. Mwenyezi Mungu atujalie tupate thawabu kufuata madarasa na panue vifua vyetu ili tuweze kuelewa makusudio ya masomo. Na leo tunasoma mabhathi ya kwanza ambayo kama alivyosema msomaji wetu, kitabu ni Atakfir wa Dhawabituhu, masuala ya kukufurishana na vielelezo vyake, na tumefikia kwenye kipengele cha aksamuhu bi'itibari hukmi. Aksamu takfir, hasa ukilitazama kwenye hukumu yake, Nini tunakusudia tunapokuwa tunasema kuna ukafiri? Ni yale yale ambayo tunazungumza kila siku. Kuna ukafiri mkubwa na kuna ukafiri mdogo. Ndio haya tunataka tena tuyagusie, kuyakazia, kwa sababu hapa ndio kuna uzito. Unapokuwa unaambia mwenzako ni kafiri, wewe msemaji unakusudia ni ukafiri upi? Kwa sababu tukumbuke kwamba kila tunachonena tutahesabiwa kwacho. Ndio maana tuwe makini sana katika yale ambayo tunayazungumza, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa muwazi kwenye mafunzo. Mtume akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwamini Mwenyezi Mungu, yu'minu billah, anayemwamini Mwenyezi Mungu kwenye nini? Anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo, anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba anamuona, anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba anayajua yote unayoyatenda, anamwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba ni wa milele, Al-Hayyul Qayyum, anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba atamuhisabia kwa yote ambayo umetekeleza duniani, anamwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba ni muweza juu ya kila kitu, anamwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba ni mkali kwa kuadhibu, anamwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba ni mpole na anamsamehe amtakaye. Ukiamini hayo na akamwamini Mwenyezi Mungu kwamba siku ya Kiyama atasimama mbele ya Mungu huyo na Mungu huyo atamhesabia kwa yote aliyotekeleza duniani. Anamwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba halali wala hasinzii. Anamwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba kula yaumin huwa fi shan, kila siku Mwenyezi Mungu yuko kwenye shughuli zake za kutufuatilia. Anamwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba ya siri na ya dhahiri yote tunayotenda na yajua. Kisha anamwamini sawa na kisa alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu walaysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila mmoja atakayekufa ni Muislamu, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamsemeza, atampa audience, azomuonano agati yawe ni imani, walaysa bainahu wa baina Allah, na kati yako na Mungu hapata kuwa interpret, hapata kuwa mfasiri, ni wewe na Mungu peke yako. Na Allah atakukumbusha kila neema aliyokuneemesha kwayo na utaikumbuka, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuonesha na kukukumbusha kila kosa ulilomkosea kwalo katika kukufuru neema. Kama unayaamini hayo, hasa hili maukifu sa'b ni sehemu nzito sana kusimama mbele ya Allah. Na ndio Mtume akatuhusia akasema, man nukisha alhisabu halak, man nukisha alhisabu halak. Muislamu yoyote atajadili na Mungu katika kupinga hesabu yake, huyo ataangamia. Ni kwamba Mungu akuonyesha hili ni kosa, maadaama na akili yako itakili ni kosa, wewe kubali na uliombee msamaha. Ukileta ujuaji kule utafeli. Mungu atulinde si miongoni mwao. Sasa ukiamini hayo, wal yaumil akhir, na ukaamini kwamba siku ya mwisho ipo, tutafufuliwa, tutakusanywa fasi moja, jua litateremka maili anazojua Allah subhanahu wa ta'ala, tutasimama kwenye uwanja wa hesabu miaka 50,000, tutapita kwenye surat, tutapimiwa matendo yetu kwenye mizani. Yule ambaye atakayekuja na moyo msafi, kwa maana hana shirki, huyo atasalimika. Na yule atakayekuja amedhulumu wengine, amewachafua wengine, alibeba unafiki kwenye nafsi yake, kwa maana ataangamia. Na ukaamini ya kwamba siku ya mwisho ndiyo siku ya uhai wa milele, sawa motoni sawa peponi. Kaamini hayo, Mtume anasema faliyakul khairan au liyasmut, basi ukiongea uongee mazuri au ufanye nini, ukae kimya. Uongee mazuri au ukae kimya. Nini maana ya mazuri? Mazuri uongee yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujasoma darasa letu la jana, nadhani mlikuwa mnakumbuka tulikuwa tunazungumzia sana alfarqu baina alkufri wan nifaq, tofauti ya ukafiri na unafiki, hasa vijana wenzangu, ninakuhusieni wallahi thumma wallahi, kuweni makini sana kwa ahadi mnazozitoa kwa wenzenu. Sawa iwe ni bosi wako amekupa kazi, ahadi unayompa ya kazi yake utaitumika. Sawa iwe ni ibilisi amekuteka binti wa watu umeenda kumtongoza, ahadi ambazo unazompa. Maana wengi wanatumia unafiki hapa, nitakuoa na anajua sitamuoa, unampotezea muda, unafanya ya kufanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mazito. Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi alisema Mtume, thalathun Jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd. Mtume alisema thalatha, mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu. Mtume anasema jidduhun jiddu, ukweli unaosema katika moja mwa matatu mbele ya Mwenyezi Mungu unachukuliwa kuwa ni ukweli. Wa hazluhun jidd, na uongo unaotumia katika hayo kwa Mungu unachukuliwa ni ukweli, hamna uongo. Sawa unayasema unayatenda kwa nia ya ukweli, yanachukuliwa ni ukweli. Sawa unayasema na unayatenda kwa nia ya uongo, kwa Mungu yanachukuliwa kuwa ni ukweli, utahesabiwa kwayo. Katika hayo Mtume wetu Muhammad akasema an-nikah, kwa fi riwaya al-khitba, uchumba, kumwahidi mtu nitakuoa. Haya maneno ambayo mnayatumia mara nyingi, nitakuoa. Na wakati mwingine labda unalisema hilo umwambie mwanamke, labda unamwambia walii wa mwanamke, baba wa mwanamke, nitamuoa aka binti kako aka kachumba kangwa. Na wakati mwingine analisema sema nipe tu mahari ngapi, nipe tu za mainite, nipe hata 2000 tu. Na wewe unajisopa 2000. Yeye anaanika meno na wewe unaanika meno. Hii ni mahari na wewe tayari ni mchumba. Mbele ya Mungu hakuna mzaha. Kisha Mtume akasema la pili, at-talaq, talaq. Hizi tabia, maana wanawake wengi leo wenye wako ndani ya ndoa, wengi leo hawaombi ruhusa waume zao wanapokuwa wanaenda kwenye mambo yao, lakini waliojaliwa kati yao wanatoa taarifa. E baba fulani, hivi ndio naenda kwenye harusi hivi, kisha jiandaa kila hivi ndio naenda. Wakati mwingine ukutana mwanaume na yeye ndio hivyo tena, amechafuka, hautoki hapo. Mke anaanika meno tu, nimeshajipodoa mimi nitaenda. Ukivuka ule mlango ndo talaka yako. Anavuka yuko anaanika meno anakwenda. Na jioni akirudia ujumbe unaendelea, ni talaka akaeda. Hakuna mzaa. Na la tatu akasema Mtume wetu Muhammad, arrajaa, kumrejea mkeo pindi umeshampa talaka yuko kwenye eda ya talaka. Maana kuna wanawake anapokuwa amepewa talaka yuko mueda mume wake anamrejea. Unakutana mwanamke wakati mwingine anakuanga grasa, sitaki unirejee, baki tu huko chini, ulale huko chini. Hakuna vya kulala huko chini, hata kama hataki ukishamrejea kwenye Mungu inachukuliwa ni tiki. Kwa hiyo watu wawe makini sana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitakuwa ziko wazi. Kwenye aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wahusila ma fi sudur, na siku vitafichuliwa na kuletwa hadharani vile ambavyo vilikuwa vimefichamana, fi suduri, katika vifua vya watu vitawekwa wazi. Maana kuna mengi watu wanazungumza ambayo uinje wake ni tofauti na yale yako ndani ya nafsi, na hakuna binadamu anayajua, lakini Mola wa binadamu anayajua. Okopeni sana hipokrizi, ubujaja, unafiki. Wallahi okopeni sana hicho kitu, maana mbele ya Mwenyezi Mungu ni kizito, ni kikubwa. Nadhani jana tulielezana, la yakhafuhu illa mu'min wala ya'manuhu illa munafiq. Kwenye masuala ya nifaq alisema Hasan al-Basri, la yakhafuhu illa mu'min, hakuna anayeogopa nifaq, unafiki kwenye nafsi yake isipokuwa mwaminifu wa sawa sawa. Tulizungumza masala mpaka ya masala fi swali hapa. Wala yaamanu, na hakuna anayejiamini isipokuwa munafiki. Kwa maana mtu anajiamini niko sawa na nini, inawezekana una nifaki kwenye nafsi yako. Muislamu wa sawa sawa anatakiwa awe na hofu pale ambapo unamaliza hata kusali, lakini una hofu kwamba inawezekana sala yangu haikupokelewa. Ukiwa na imani ya hivyo, hata kama nimesali inawezekana sala haikupokelewa, hata kama nimetoa sadaka inawezekana Mungu hakuipokea, itakupa moyo wa kuzidisha ibada. Lakini ukijiona kwamba hii imekwenda, utaanza kuzihesabu, utaingiwa na kakibri na kuona kwamba tayari nilisha, kumbe ndio unafiki. Mwenyezi Mungu atulinde na unafiki, atujaze tauhidi kwenye nafsi zetu, atujaze imani kwenye nafsi zetu. Kwa hiyo leo tunataka tukazie kwa hii masala ya hukumu ya ukafiri. Naam.
ينقسم الكفر باعتبار حكمه إلى قسمين.
Bila shaka kunako hukumu ya ukafiri kama tulivyosomeshana kuanzia mwanzo wa darsa, ukafiri umegawanyika sehemu tatu, na hili mnalikazia ndio kaulu rajih kwa wale wanafunzi wetu, ndio kauli yenye nguvu. Maana kuna vitabu vingine mtaenda kusoma utakuta wanakuambia kwamba anna al-kufra tankasimu ila thalathati aqsam. Usishtuki, kuna baadhi ya vitabu wanachoona wamesema kwamba ukafiri umegawanyika sehemu tatu. Kule wao wakasema ni ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo, kisha wakasema wal kufru Al-khafi, na ukafiri uliofichamana. Sio kama inaeleweka? Sasa wanachuoni wetu sio walitusaidia wakachukua huyu mdogo na huyu mfichamana wakauweka pamoja. Kwa hiyo zikabakia ni mbili tu, ni ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Hii ndio kauli ambayo ina nguvu. Naam.
أكبر وأصغر.
Bila shaka kuna ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Naam.
نص على ذلك العلماء وقرروه استنباطا من النصوص الشرعية دالة على هذا التقسيم.
Naam, anasema Sheikh kwamba ukafiri umegawanyika sehemu mbili, ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo. Nasu ala dhalika alulama, wanazuoni waliotutangulia wenye msimamo wameligusia hilo, wakalisema hilo, wakararuhu, na wakalikazia, wakasema umegawanyika sehemu mbili, si kwamba ni fikra zao, la, istimbata minan nususi sharia, walitoa hizo hukumu katika Qur'ani na katika sunnati mutahhara, sunna iliyothibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, adalatu ala taksim, ambazo hivyo vinakuja kuelekeza huo mgawanyiko wa ukafiri kwamba umegawanyika sehemu mbili. Naam.
ومن النصوص الدالة على ذلك ما أخرجه البخاري
Naam, hasbuk. Katika nas, kwa sababu ndani ya dini yetu kama tulivyosema, tunapenda kuwafunza vijana wetu na Waislamu kwa ujumla, la tuharrimu al-ashya illa bidalil wala tujizuha illa bidalil, usiharamishi kitu wala usikubalishe kitu isipokuwa uko na dalili. Na tunaposema dalili ni qala Allah wa qala Rasul. Sasa hii dini sio yangu, sio yako. Usendi ukaseme Sheikh Hassan alisema. Nenda ukaseme Sheikh Hassan alisema, Mungu kasema. Sheikh Hassan alisema, Mtume kasema. Usishigamishi hukumu ya dini kwa mtu, kwa sababu hii dini si ya mtu. Sawa jamani? Na ndio maana kila kinachokuja lazima kije na dalili. Na ndio hapo anasema minan nususi dalati ala dhalik, miongoni mwa dalili ambazo zinakuja kuonesha hilo kwamba ukafiri umegawanyika sehemu ngapi? Mbili, mkubwa na mdogo. Ma akhrajahu ash-shaykhan, hadithi ile iliyopokelewa na mashekhe wawili. Tulishazungumzia hii lugha hii kwamba anna al-murad bi shaykhain man huma al-Bukhari wa Muslim. Kitaja mashekhe wawili kwenye elimu ya hadith wanakusudiwa ni Bukhari na Muslim. Kwa lugha nyingine ni hadithi ambayo haina shak. Sawa? Naam.
من حديث ابن عباس رضي الله عنهما:
Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, turjumanul Qur'ani, huyo ambaye ni mfasiri wa Qur'an wa hibrul umma. Walimuita hivyo wanachuoni wa dini kwamba ni wino wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lisiati ilmihi, kutokana na upana wa elimu yake ya dini. Alikuwa na elimu ya dini ambayo ni gao, ni hiba, Mungu alimpa tu, si kwamba ni juhudi. Na haya yote ni kwa nini? Kwa sababu ya dua mtume wetu Muhammadin Islam alimuombea kingaliki mdogo pale aliposema Mtume, Allahumma fakihuhu fi din wa allimhu at-ta'wil, Mungu mpe ujuzi wa dini na umpe ujuzi wa tafsiri ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akapokea dua ya Mtume akamjalia huyu kijana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kwenye hii hadithi anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume anasema nini?
أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن. قيل:
Na anasema Mtume wetu Muhammad sallama, Mtume alisema siku moja akasema, uritu nara, nilioneshwa moto. Na hapa Mtume alikuwa anakusudia ni Lailatul Isra wal Miraj, siku ile ameenda kuleta sala kule mbinguni. Mtume anasema nilioneshwa moto, niliuona moto. Baada ya kuona, fa idha aktharu ahliha, niliowaona wengi motoni, yani idadi kubwa motoni nilioona, an-nisa, wanawake. Kisha Mtume akamaliza akasema yakfurna, ili neno tu ndio tafuta sisi, ndio dalili. Waliokuwa wengi motoni ni nani? Wanawake. Mtume akasema kwa lipi? Yakfurna, Kiswahili, kwa sababu walifanya nini? Walikufuru. Wewe kama hujaingia kwenye hadithi hapa utaweza kujua walikufuru ukafiri mkubwa au ukafiri mdogo. Lazima tupate majibu. Sikia maswahaba sasa. Qil, kwa sababu maswahaba walikuwa ni wanafunzi wazuri wanafuata. Baada ya kusikia Mtume amemwambia walikufuru, yani kwa lugha nyingine ndiyo sababu ya wao kujaa motoni. Qil, akaulizwa Mtume nini?
أيكفرن بالله؟
Aha, ayakfurna billah, je, walimkufuru Mungu? Kwa lugha nyingine kama majibu yakiwa ndio, unakuwa ni ukafiri gani? Mkubwa. Sijui kama swali limeeleweka. Je, walimkufuru Mungu? Mtume akajibu nini?
قال: يكفرن العشيرة.
Mtume akasema yakfurna al-ashir. Yeye kaulizwa walimkufuru Mungu? Akasema hapana, lakini waliwakufuru waume zao. Yaani kwa lugha nyingine binadamu wenzao. Na wake zetu kutukufuru ni jambo la kawaida. Usipaniki kama mke wako akikukufuru. Nini maana ya kukufuru? Mke wako akidharau neema unayomtendea. Tabia ya mwanamke alivyoumbwa kimaumbile, mwanamke anapendwa kubembelezwa. Ndio maana mkikoseana kaka, usivimbi sana mpaka ubembelezwe. Sio maumbile yao kutubembeleza. Maumbile yao ni sisi tufanye nini? Wale vijana wajao wafungeni masikio msikie vizuri. Wanapenda sana wabembelezwe, ndio walivyoumbwa. Sawa jamani? Msiwe kama wale wa jamaa wanakutana mke wake anamuita bebe na yeye anaitika. Na wakati mwingine mmeshazaa akikuita bebe uko na kitoto kidogo na cheki inaitika, Unasikia mwenzake sio wewe, ni papa. Usiingie kwenye majina ya watu ya Rabbal Alamin. Kwa hiyo wanapenda sana. Kwa hiyo Mtume hapa akajua akasema yakfurna al-ashir, wanawakufuru waume zao. Na kwenye hadithi nyingine Mtume aliweka uwazi kwenye hii namna wanavyokufuru waume zao. Akasema Mtume, tabia ya mwanamke yeyote, lau ahsanta ila ihdahun, ukimtendea wema yoyote katika wanawake, mkeo hasa, ukamtendea wema pale ambapo mpaka na ndugu zake wanaona kama huyu katoboa. Maana kuna wanawake wako katika neema mpaka wanawake wenzao wanawaonea wivu wakati fulani. Nadhani hizi hali zipo. Unasikia mpaka na ndugu zake, we alhamdulillah, shukuru Mungu, sio kama sisi. Na yeye wakati mwingine akiwa mwenzake akasema, mimi alhamdulillah, shukuru. Mimi kwa kweli yeye mnasema kwangu habiwaki. Mimi na watumishi watatu nyumbani, napikaga nikitaka. Wakati mwingine ya kukoropa koropa kufua mimi sivijui. Wala mimi siombaki tena rasio. Mimi mzee tu ananiwekeaga hapo ya mwezi mzima. Na stoke imo. Mimi ndo najua tu hizo hela kisi nazitumia. Wako wenye wako hivyo. Yaani swala la kula kwao lilishagaisha. Na kuna wengine mpaka na asubuhi anauliza, mzee na leo hatutakula. Na wakati mwingine akipewa rasio la mzee kesho mkutoa zingine anamuuliza, na jana zile nilikupa hapa kubaki chochote? Wapo. Kwa hiyo kuna wanawake wako mnema. Sasa hao ndio mtu anasema wako mnema, umempa gari, umempa hivi, umempa hivi. Siku utamkosea sawa sawa akachukia. Anakuwa ni mwepesi wa kuambia ma raaitu khairan qat. Wewe sijawahi kuona khairi yoyote kwako. Anasahau vile vyote. Kama atabembea msamani baadaye, lakini alisha ndio maana akikwambia usihamaki shekhe. Na ndio maana mashehe kama wote na mimi nikiwemo, huwa wake zetu wanatuambia kwamba alhamdulillah wao ndio wanatuandaliaga khutba. Yani khutba za Ijumaa na za Eid. Kitoa khutba mkifurahi kwamba shekhe, wallahi khutba ilikuwa nzuri. Akipata ujumbe kuna sema mimi ndo niliandaa. Wakati hajui Kiarabu wala hajui chochote. Eti ndo aliandaa. Na mkibisha mnaambia siku nyingine na khutba, mimi nisiandai, muone kama ataweza. Na kweli akiamua kuivuruga siandai, hapo itakuwa barefu hapo. Utajikutana umechukua mukadima ndio umetia katikati, na yale ambayo ungefikisha ndio maudhui ndio umeanza mwanzo. Na yanawafika maimamu zetu sana. Kama mke wake kule hajamuandalia vizuri kisomo, akija hapa anaweza kujikutana ameanza kusoma sura kabla hajasoma suratul Fatiha, ameanza kusoma sura nyingine. Kwa nini? Kwa sababu akikushika vizuri ndani ya akili utakuwa vizuri. Ni kweli Waarabu walisema kweli. Waarabu wanasema waraa kullu azizin aziza. Ndio wanasema Waarabu, waraa kullu azizin aziza. Kila nyuma ya mtukufu mwanaume ukimwona amekaa sawa iko vizuri, basi nyuma yake kuna mwanamke amemshika vizuri, kwa maana mke wake. Kikushika vizuri na utakuwa vizuri, na akikuachilia kaka, kuna siku utakuja msikitini umevaa mguu mmoja eboebo, mwingine kanda mbili. Mwenyezi Mungu atulindie familia zetu na wake zetu. Naam. Kwa hiyo Mtume aliposema yakfuru al-ashir, wanakufuru waume zao. Kisha akasema na lingine, akasema sababu ya pili, wa yakfurna al-ihsan, na wanakufuru wema. Wanawake wanakufuru wema. Mpe vyote, mtendee yote na nini. Siku utaongeza mke wa pili ndio utamjua na imani au hana. Ndio utajua na imani au hana. Kwa hiyo akipanic usimtukani, kwa sababu hata wake wa mtume wetu Muhammad na ndio walikuwa maswahaba, hilo swala liliwasumbua. Kwa hiyo huyu wa kwetu ndo kabisa. Alafu mwikumbuke hadithi ya Mtume, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahih, Mtume anasema an-nisa'u naqisati aqlin wa din. Mtume anasema wanawake, zama zile anazungumza ya maneno, na wanawake wenyewe wapo ni maswahabiyat, ni maswahaba, sio mke wako na mke wangu na mama yangu na mama yako, ni maswahaba. Yani kwa lugha nyingine wale wenye wako mkarne bora. Mtume anasema ni wapungufu wa akili. Zama hizo wapungufu wa akili. Wa hivi sasa itakuwaje? Ninavyofikiria hivi sasa itakuwaje sasa? Tunasema wapungufu wa akili na dini, na wenyewe ni karne bora kule, wapungufu wa akili na dini. Hii ya kwetu ndio maana ni mtihani. Ukiona wakoko wameongoka, mshukuru Mwenyezi Mungu, sio ubabe wako, lakini Mungu amekuongozea. Mungu atulindie mabinti zetu na vijana wetu. Naam.
فدل الحديث على انقسام الكفر إلى قسمين:
Naam, kwa hiyo hii hadithi ambayo Mtume anasema aliwaona wengi katika wanawake ndio wako motoni, inaonyesha kwamba ukafiri umegawanyika sehemu mbili. Ipi?
كفر أكبر وهو الكفر بالله،
Naam, ukafiri mkubwa ndio lile aliuliza Mtume, yani kufuru, ukafiri mkubwa ni kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kufuru gani?
وكفر أصغر وهو كفر النعمة والإحسان.
Na ukafiri mdogo ambayo ni kukufuru neema na kukufuru wal ihsan, kukufuru wema na kukufuru neema. Neema iko aina nyingi. Tulishalizungumza hapa kwamba mwanamume au mume kwa mke ni neema. Sio kama lugha tunaikumbuka. Tulisema kama mume kwa mke ni neema, kisha na kuna wema unaomtendea. Na tukatoa dalili kwamba wanawake wengi wanaomba dua wapate waume, lakini sio wanaume wengi. Sio wanaume wengi wanaomba dua wapate wake, kwa sababu wanaume wengi wanajua kwamba wao kuoa ni lazima, ama wanawake wengi wanajua kwamba kuolewa ni hilo hilo ndio wanataka, kuolewa ni bahati, yani sio lazima. Maana sio kila mwanamke anayetaka kuolewa anampata mume, lakini ni kila mwanaume anayetaka kuoa anampata lazima. Maana akikataa huyo ataoa mwingine. Nadhani inaeleweka, eh? Na ndio maana mume kwa mwanamke ni neema, na ndio yakfuruna al-ashir wa yakfuruna al-ihsan, na wanakufuru pia wema ambao wanatendewa. Naam.
ولذا ترجم البخاري لهذا الحديث بقوله: باب كفران العشير وكفر دون كفر.
Naam. Naam, al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi katika kitabu chake alitia maudhu ambayo kichwa cha maudhu yenyewe akaandika mlango wa kukufuru mume na ukafiri ambao sio ukafiri, kwa lugha nyingine ukafiri mdogo. Naam.
وكذلك فعل ابن عباس أبو العباس القرطبي، حيث ترجم بهذه الترجمة نفسها للحديث في شرحه لصحيح مسلم.
Fi'lu Abul Abbas. Naam. Naam, na Abul Abbas al-Qurtubi na yeye pia kwenye tarjama hiyo hadithi kwenye tafsiri aliyoipana aliandika hivyo hivyo kwamba ukafiri umegawanyika sehemu mbili. Naam.
ومما جاء عن السلف دالا على هذا التقسيم ما نقله المفسرون كالطبري وغيره عن بعض الصحابة والتابعين في تفسير الكفر في قوله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Naam. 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 Bila shaka. Na vile vile masalafi waja wema waliotutangulia na wao pia walionyesha hayo, ikiwemo hata mufassirun waliofasiri Qur'an kama Imamu al-Mufassirin ambaye anaitwa al-Imamu Tabari, imamu wa fasiri, na tafsiri yake ni tegemeo pia katika madhhabu yetu ya Sunna wal Jamaa. Na yeye alitaja hivyo kwamba ukafiri umegawanyika sehemu kubwa, ukafiri mkubwa na mdogo. Na hayo yote ukiyatazama sio tu yeye, hata maswahaba, hata matabiina na wenyewe walisema hivyo, na hasa kwenye tafsiri ya hii aya 44 katika suratul Maida, Mungu aliposema kwamba waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, yule ambaye hatahukumu kwa kutumia sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni kafiri. Ni kwamba Ibn Abbas alifasiri akasema hiya bihi kufrun wa laysa kufran billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ni ukafiri, lakini malengo ya hiyo aya sio kwamba unakuwa umemkufuru Mungu au umekataa kuna malaika au umekataa kuna vitabu wala mitume. Kwa lugha nyingine sio ukafiri mkubwa, lakini ni ukafiri mdogo. Na hivyo hivyo ndio tafsiri alitoa Taus ibn Kaisan akasema kwamba laisa bilkufri alladhi yanqul anil milla. Aya hiyo japokuwa ilisema fa ulaika humul kafirun, sio ukafiri ambao unamtoa mtu katika Uislamu. Kwa lugha nyingine ni ukafiri mdogo. Naam.
وقال عطاء كفر دون كفر،
Naam, na Ata ibn Abi Rabah na yeye akasema hivyo hivyo kwamba ni kufru duna kufri, kwa maana nyingine ni ukafiri mdogo ndio uliotajwa kwenye aya hiyo. Naam.
كما دلت على ذلك أقوال المحققين.
Naam, minhum.
قال الأزهري في بيان نوعي الكفر: أحدهما يكفر بنعمة الله، والآخر التكذيب بالله.
Naam. Naam. Naam, Al-Azhari fi bayani, katika kubainisha ukafiri alisema kwamba huko aina mbili. Umoja ni kwamba mtu anakufuru neema zake Allah kwake, na wengine ni kwamba mtu anakadhibisha na kumpinga Mwenyezi Mungu. Kwa maana nyingine hii ya pili ndio kafiri mkubwa. Naam.
وقال المروزي: فكما كان الظلم ظلمين،
Naam. Tulisha tafasiri hilo kwamba dhulma na yenyewe kwa aina mbili, dhulma kubwa na dhulma ndogo. Tulipata muda wa kufasiri. Walfisqu fisqain, na fisku ambayo maana yake ni kwenda nje ya sheria yake Allah, tulishaonesha hayo kwamba iko aina mbili pia. Naam, kadhalika alkufru, bila shaka na ukafiri uko aina mbili.
كذلك كفران،
Ahaduhuma, naam, kuna ukafiri unakutoa ndani ya Uislamu, Mungu atulinde na huo.
ينقل عن الملة
Naam.
والآخر لا ينقل عنها.
Naam, na mwingine hautoi ndani ya Uislamu. Na dalili tulizitoa, misikiti kwenye Ramadhani inajaa, na kwenye nyakati kama hizi misikiti haijai. Na wale walikuwa wanajaa ndani ya Ramadhani si kwamba walisafiri au walikufa, wapo, lakini bado ni Waislamu, hawajatoka ndani ya dini, lakini wao ni Waislamu wachafu. Naam.
وقال ابن أثير:
Akasema nini?
والكفر صنفان،
Bila shaka hao wote tunataja, wote wanakazia kwamba ukafiri ni aina mbili.
أحدهما الكفر بأصل الإيمان
Naam, na ndio ukafiri mkubwa, mtu kupinga asili ya imani, kukataa imani, wa dhidduhu.
وهو ضده،
Naam. Naam.
والآخر كفر بفرع من فروع الإسلام
Naam, ndio kama hiyo tumesema kuna ukafiri mwingine ambao mtu anapinga mmoja miongoni mwa vipengele vya Uislamu. Wako matajiri ambao hawatoi zaka, si wapo? Usiende kumwambia wewe kafiri kwa maana ametoka ndani ya dini. Hapana, ni ukafiri mdogo. Anakubali kama kutoa zaka ni obligatoire, lakini hatekelezi. Wako matajiri ambao hawajaenda hija na wanajua kwamba kwenda hija kwa mwenye uwezo ni wajibu, bado ni Muislamu ingawa anakuwa na madhambi. Naam.
فلا يخرج به من أصل الإيمان.
Na twende tusoma kule famujmal kalamu ulama.
وقد فمجمل كلام العلماء أن الكفر ينقسم إلى قسمين:
Naam, famujmal, tuchukue sasa resume kwa ufupi ili ieleweke. Tukikusanya maneno ya wanazuoni tofauti bila kumtaja huyu na huyu na huyu, ni kwamba ukafiri umegawanyika sehemu mbili. Ya kwanza,
كفر أكبر
hayo ndio ya kuzingatia kwamba kuna ukafiri mkubwa. Aha, hukumu yake ni nini?
مخرج من الملة،
Huyo ukafiri mkubwa ambaye ataanguka yemo tayari anatoka ndani ya Uislamu.
وهو مضاد لأصل الإيمان
Huyo ukafiri mkubwa ni kwamba unapingana au ni kinyume na Uislamu na imani. Matokeo,
وموجب للخلود في النار،
atakayekufa hajatubu ni kwamba anaingia motoni milele na hatotoka. Naam.
ويشمل أنواعا كثيرة ذكر العلماء أنها من أقسامه وهي:
Naam, na huyo ukafiri mkubwa uko na vipengele vingi sana, na inshallah kwenye siku zinakuja mbele tutafasiri kimoja baada ya vingine katika hivi vimetajwa hapo. Kuna ukafiri wa kukadhibisha, kuna ukafiri wa kibri, kuna ukafiri wa kupinga, kuna ukafiri wa kukataa kukubali kitu, kuna ukafiri wa kupingana kabisa na kile ambacho kimethibiti kwenye dini, kuna ukafiri wa kuipa kisogo, kutofata yale ambayo dini imeamrisha, kuna ukafiri wa shaka. Mungu atulinde, na wengi wanaanguka humu. Maana yake aya imesema hivi, alafu mtu anakuwa na shaka, yani yeye anakuwa kama hii aya tuliyosoma, Mungu anasema udkhulu fi silmi kafa, ingia ndani ya Uislamu wewe wote, yani usichague wala kuacha. Kuna watu wanasikia jana kwamba lakini Sheikh, inawezekana hiyo kweli? Yani mtu anakuwa na kumbe ikikushinda kubali wewe ndio umeshindwa kwa sababu ya udhaifu wa kimaumbile, lakini aya kama aya iko sawa. Sijui kama leo inaeleweka hivi kweli. Hasa wanawake, kuna watu wanasema lakini jamani, hivi kweli mwanaume anaweza kuwa mwadilifu kwa wake zake? Nadhani ipo kama vile anashaka vile, sitakuwa ngumu hii kweli. Ukafiri kama huyu upo pia, na kuna ukafiri wa shirki.
Mtu anaona kabisa kama tulivyozungumza siku ile, anasali, anafunga, lakini bado anaamini masuala ya zindiko. Wapo watu kama hao, na kuna ukafiri wa nifaq, hiyo ambayo tulizungumzia jana. Kwa hiyo kila moja mwa haya tutakuja kupata muda huko wa kuja kuyazungumzia, na hayo tu tumeyataja hapa ni katika ukafiri mkubwa unaokutoa ndani ya Uislamu. Naam.
وأما مسمياته ويسميه العلماء بالكفر الأكبر
Naam. Hayo yote tuliyotaja ndio ukafiri mkubwa wanazuoni waliita hivyo. Naam.
في مقابل ما هو دونه وهو الأصغر،
Naam, na kinyume chake manake ni ukafiri mdogo.
وبالمخرج من الملة باعتبار حكمه أهله،
Naam. Ukafiri mkubwa unamtoa mtu ndani ya Uislamu. Yaani ukifa huko kafiri kwa kweli unaenda pabaya. Naam.
وبالتكذيب أو الجحود
Kukadhibisha au kukataa,
على سبيل الإخبار عن الكل بالجزء إذ التكذيب والجحود من أقسامه على ما تقدم.
inshallah tutakuja kupata kwa ufasaha zaidi siku za mbele, kila mmoja mwa tutakuja kuyabainisha kwa upana zaidi. Naam.
والقسم الثاني كفر أصغر،
Aina ya pili, ukafiri mdogo, kufru asghar, ukafiri mdogo. Hukumu yake nini?
وهو يضاد كمال الإيمان الواجب.
Alwajibu. Ukafiri mdogo unapingana na imani iliyokamilika ambayo ni lazima. Hasbuk. Na hapo ndo tunatakiwa tupaelewe. Ukafiri mdogo unapingana na imani iliyokamilika. Kila Muislamu anatakiwa apambane na nafsi yake ili ijae nini? Imani. Ndio tunatakiwa hivyo, tuwe na imani ya kujaa, kwa sababu imani tulishaoneshana kwamba huwa inazidi na inafanya nini? Inapunguka. Kwa hiyo ikiwa yako imejaa, utafaulu, utaishi maisha mazuri, hautakuwa na husda, hautakuwa na kibri, hautakuwa na maradhi yale ya kinafsi ya ukabila, ya kujiona, ya kudharau, ya kukebei, na kile utakachokipata utaelewa hii ndio riziki yangu Mungu ameniandikia, na kile hukupata utajua Mungu leo hakuniandikia. Sawa jamani. Lakini sasa hili kuna wakati panakuwa kidogo kuna ukafiri ule mdogo unapunguza imani, na ndio zile hadithi nyingi tu ambazo Mtume ametaja la yu'minu, la yu'minu, la yu'minu, nyingi zinakusudia ni hiyo, manake ni kutopata imani iliyokamilika. Mfano Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hatakuwa ameamini mmoja wenu imani iliyokamilika. Hii la wanaita ni la nafia lilkamali, yani ni la inakuja kupinga ukamilifu. Hatakuwa ameamini mmoja wenu imani iliyokamilika mpaka pale atampendea mwenzie kile anacho. Ukifikia hapo ndio imani yako imefanya nini? Imekamilika. Lakini kama hujafikia hapo ni kwamba una imani lakini iko chini. Sio kama naeleweka hapo. Na hapo ndio Waislamu wengi tu umo umo. Maana tusidanganyani, sio kila mtu anampendea mwenzake anachojipendea. Na kama majibu ni ndio, tuanze kupeana mitihani tu hapa baada ya sala. Kila mmoja amtazame mwenzake alafu amuombe kile ambacho anacho. Nataka hiyo simu ambayo unayo, alafu mpige dalili. Tuone kama atakupa nayo. Hausi kukupa nayo. Kwa nini? Kwa sababu imani yake iko chini. Wale maswahaba kule maanswar, nadhani mnakumbuka kisa. Walifanya aje kwenye shamba zao? Nani anakumbuka? Wakati muhajirini wamehamia Maka, walifanya aje wale maswahaba? Walipana mashamba. Mtu ana mashamba mawili, anambia mwenzake njoo. Tena amwambie chukua hili, anamuonyesha hili ni la kwangu na hili ni la kwangu. Chagua. Tunayo hiyo imani. Hili ni la kwangu na hili ni la kwangu, chagua wewe. Na nyumba mbili, hii ni yangu na ile ni ya kwangu. Chagua. Wale ndio walikuwa na imani imefanya nini? Sisi tumeshafikia huko. Soboto. Hiyo ndio imani imekamilika sasa. Wallahi ukifikia kwa hiyo martaba, ukifikia kwenye hiyo martaba ndio utaelewa ile hadith kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil. Ndio utaelewa maana yake. Ishi duniani kama mgeni au mpita njia. Juu ya dunia utaona si lolote si chochote. Huko hata na gari lako la fahari na kujia tu Muislamu, Sheikh nipe hilo gari. Mbona mnacheka? Sheikh una gari mbili au tatu, nipe hilo gari. Kaka, hiyo imani unayo? Lakini imani anayo, sema sio kamili. Sio kama imeeleweka eh? Sio kamili, lakini imani anayo, ndio maana ni Muislamu. Hiyo martaba hajafika.
Na hiyo haifiki kila mtu. Kumbe tupambane kupandisha nini? Imani. Na ndio walikuwa maswahaba mtume wetu Muhammad sallam. Wakati fulani wanaitana msikitini, hata hakuna sheikh, zama za maswahaba mtume hayupo, wallahi walikuwa wanaitana wenyewe wakati fulani wanakaa tu msikitini, na sio muda wa sala. Wanasema taalahu nazdadu imanan, njoeni tukae pamoja tupandishe imani zetu. Wanaanza kukumbushana adhabu za kaburini, siku ya kiyama, dunia si lolote, si chochote, si nini, hivyo mpaka wanafika. Nadhani hadithi mnaijua, wale maswahaba ahlusufa, wale maswahaba ambao walikuwa ni maskini katika wale walihama kutoka Maka na Madina, walikuwa maswahaba wanaitwa ahlusufa, yani walikuwa maskini, hawana sehemu ya kuishi, walikuwa wanaishi msikitini, na idadi yao inasemekana ilikuwa ni kati ya 40 na 60. Wanaishi msikitini, na msikiti wa Mtume hauna tapi, walikuwa wanasalia kwenye michanga, hawana kazi. Riski wanayokula ni sadaka zinatolewa na Waislamu wengine. Baada ya sala, yoyote akitizama akiamua kumchukua huyu na huyu nifateni, ndio anaenda nao nyumbani, wengine wanashinda na njaa. Walikuwa wanaishi hivyo na hawakuacha Uislamu, wakaishi mwa mazingira mpaka imefikia hiyo siku wamekaa wanashauriana wao, kwa sababu baada ya sala wengine wanatoka, wenye kwenda kwenye shughuli zao wanakwenda. Wakakaa wanashauriana. Walipokaa wanashauriana, sikia walichokuwa wanashauriana nacho. Wakasema kwa kweli sisi tumekaa, japokuwa tunasali nyuma ya Mtume, tunafuata mawaidha, lakini wale wenzetu wenye Mungu amewapa wasaa, amewapa uwezo zaidi yetu, wanatushinda thawabu. Kwa sababu inapofikia jihadi wao wanajitolea na pesa zao, na isitoshe wao wanatoa sadaka, si hatuna cha kutoa. Lakini kama ni sala tunasali kama wao, kama ni funga za swaumu na wenyewe wanafunga, sasa wanatushinda. Kumbe tumfate Mtume kama mwalimu atufunze na sisi tufanye nini ili tuwe sawa nao. Hawa ndio walielewa ile kauli ya Allah aliyosema wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika mambo ya kheri ndio watu washindane, hapana mambo ya dunia. Leo Waislamu wengi na baadhi ya mashehe wamo wanashindana sana kwenye dunia, wakati dunia si lolote wala si chochote. Hawa maswahaba wakachagua baadhi ya maswahaba wenzao kama wawakilishi wao waende wakafikishe huyu ujumbe kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakachaguliwa baadhi ya maswahaba au wakanyanyuka wakamfata mtume kwenye muda ambao si kawaida mtume kupokea wageni. Kuna riwaya inasema kwamba ilikuwa ni baada ya sala ya dhuhuri, na ndio riwaya ina nguvu. Mtume ameingia kwake baada ya dhuhuri, anasikia maswahaba wanapisha hodi. Mmoja katika watu wake nyumbani anakuja kumwambia ni maswahaba wako fulani na fulani na fulani na fulani. Anawajua mtume kwa sababu anaishi msikitini. Mtume alipopewa hii taarifa akawasikitikia mtume, mpaka uso wake mtume ukahuzunika, kwa sababu kama binadamu kilichokuja mwakili ya mtume cha kwanza alijua labda wanakuja kumuomba chakula na yeye kwake hana. Akaingiwa na imani na huzuni. Mtume akasema wakaribisheni, wakaingia. Wale maswahaba walipoingia wakakaa kikao na mtume, wanamtizama mtume, wanamuona kama mtume anahuzunika, hana atakachowakirimu maswahaba zake, bi abi wa ummi. Lakini wao wakamueleza, ya Rasulullah, tumeona kama unahuzunika, lakini kilichotuleta leo sio masuala ya tumbo, sio kilichotuleta leo. Kisha ndo akamwambia mtume, dhahaba ahlu dusur bil ujur, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifudhuli amwalihim. Hadithi maarufu. Wakamwambia ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur, wenye uwezo katika wenzetu katika maswahaba ujira wote thawabu zote wamezichukua wao. Mtume anawasikiliza. Kisha wanamwambia sasa wamezichukua vipi? Wanaambia yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali na sisi. Sala za jamaa na wao wanasali, sala za suna na wao wanasali. Wayasumuna kama nasum, na wanafunga saumu kama tunavyofunga. Kwenye hayo tuko sawa, lakini penye wametuacha, wayatasaddaquna bifudhuli amwali, lakini wametuacha hapo, wanatoa sadaka kunako zile mali zao safi, si hatuna. Tufanye nini ili tuwe nao sawa? Mtume Muhammad Akawaambia, niwaelekezeni mambo ambayo mkiyafanya mtakuwa nao sawa. Wakasema ndio che kimetuleta. Mtume akawaambia, basi jipangeni kila baada ya sala ya faradhi, kila baada ya sala ya faradhi, msifanye haraka ya kutoka pale pale uliposalia, tulia, kisha umsabihi Mwenyezi Mungu kusema subhanallah mara 33, na useme alhamdulillah mara 33, na useme Allahu akbar mara 33. Mtakuwa nao sawa. Maswahaba wanamwamini Mtume, wanajua akisema ni wahi, wakapata majibu, wakafurahi, wakatoka wakafikisha ujumbe kuwenzao kule, wakafurahi. Au kama watatoa masadaka yao watoe, sisi tunapiga dhikri kila baada ya sala, tutakuwa nao sawa. Sala ya asiri inaenea, watu machinili wako kwenye safu. Wale walikuwa wana uzembe. Sala inakwisha, hakuna hata mmoja anabanduka katika wale alsufa. Watu wote wako hapana. Zile zenu kwa wakati mwingine mnazipiga mpaka mnatereza, haujui umehesabia ngapi. Watu wako makini. Hawa wakina Umar, wakina Abubakari, wakina Uthman wenye mapesa na wengine, kwa sababu watu wenye hela mara nyingi huwa wakawi misikitini. Ni baada ya sala, akiongeza sala atasali labda baadia, akimaliza ana shughuli zake. Hawa wanakwenda sala hiyo inapita, sala ya pili jamaa baada ya sala wamekaa, sala ya wamekaa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipowachunguza akaona, mbona jamaa hawabanduki, kuna siri gani? Akamtinga mmoja mwa wale maswahaba, anawasikia tu, hajui ni nini wako wanafanya. Matokeo akamwambia, hapana, utatuambia vizuri, kwenye dini hakuna kufichana. Pale mnapokuwa mmebakia, wewe mnafanyaga nini? Hakuna kufichana elimu ya dini. Huyu akalazimika kuambiwa, tulienda kwa mtume ikawa hivi, mtume akatueleza hivi. Ah, ndo hayo basi. Mungu awalipe na wazidishie. Amin. Baada ya sala inayofuata Umar anamzuia na Abubakari na Uthman, ndio unaenda wapi? Hapa kuna biashara ya bure ya kupata thawabu, mwe mnakwenda kaeni chini. Akawafikishia ujumbe. Alipofikishia ujumbe na kumbe ndo hayo. Wazee tulikuwa tunafichana kumbe bana. Na wenyewe wakakaa chini ile pale. Na sala ya kufuata na wale mabosi hawatoki. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Mpaka wale maswahaba walisufa kwa na huku tunaingiliwa huku. Wakakaa tena kikao kingine. Wakawachagua wale watu, jamani, kamwambieni mtume tumeingiliwa na kwenye ibada. Ukawa jamaa bado wanatushinda. Ili mtume atufunze njia nyingine. Wakaenda kwa mtume kwa mara ya pili. Walipomwambia mtume aliwajibia majibu mazuri. Akasema kama na hayo wanayafanya sasa, dhalika fadlullahi, hiyo ni fadhila yake Mungu anampa amtakaye. Juu zitakuja zama watu Mungu atawapa uwezo na watakosa muda wa kukaa chini kumzukuru Mwenyezi Mungu. Mwende mkafanye hayo. Ndugu zangu Waislamu, hawa ndio walijua umuhimu wa hilo. Mungu atujalie na sisi tushindane katika mambo ya kheri, tusishindane katika dunia. Naam.
ويضاد الشكر الذي هو العمل بالطاعة،
Naam, bila shaka. Na huyu kafiri mdogo ni kwamba unapingana na kushukuru neema zake Allah kwako, ambayo ni kutotenda wema kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وهو موجب لاستحقاق الوعيد ولا يخرج من الدين.
Naam. Bila shaka ukafiri mdogo haumtoi mtu katika dini, lakini yastahiqu alwaid, anastahiki kuipata tu adhabu. Naam. Wal maasi,
والمعاصي كلها من هذا النوع،
na maasi yote, madhambi yote, makosa yote ni katika aina hiyo ya ukafiri mdogo. Naam.
كما سمى الله ورسوله بعضها كفرا.
Naam, nayo tulionyesha kwenye aya zilizopita na kwenye hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tulionyesha kwamba ni ukafiri. Naam.
وهذا النوع يسميه العلماء بالكفر الأصغر،
Al-kufru al-asghar. Naam. Na hii aina ya pili ambayo maasi yote ni ukafiri ndio inaitwa ukafiri mdogo au ukafiri ambao sio ukafiri, kufru duna kufru au kufru neema, kukufuru neema. Naam.
وكل من الكفر الأكبر والأصغر يطلق عليهما مسمى الكفر في النصوص الشرعية.
Naam, fi nususi sharia ala ma taqaddama dhikru al-adilla. Naam, ukafiri mkubwa na ukafiri mdogo, yote hayo ndani ya Qur'ani na Sunna yameitwa kuwa ni ukafiri sawa na dalili ambazo tulizotoa kwenye hadithi ya utajo wa ukafiri. Inshallah kwa leo tunaishia hapa, na muda wetu ni kuulizana maswali ili inshallah kama tulivyokubaliana, alafu tutoe adhana, Kisha tuweze kusali. Nani anauliza swali la kwanza? Tutatoa azana, tunakimu sala afu tunasali. Kama yupo mwenye kuuliza na kama hakuna swali, sio tatizo.